Kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ninakuhusieni pamoja vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, jambo lenye kufurahisha kwa siku hii ya leo kubwa ambapo tunakutana baadhi yetu na wengine katika sikukuu hii ya Eidul Fitri, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakirimu waja wake waumini ulimwengu mzima wakiwa na furaha kwa kile alichowakirimu na alichowatukuza na alichowapa Mwenyezi Mungu katika baraka na utukufu wa duniani na akhera. Lakini kubwa zaidi ni kumaliza na kuhitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kupata rahma kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini kupata msamaha, maghfira na kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili tu la tupasa kwetu sote tupeane hongera kwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ahbaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ndugu Waislamu, fa mawdu'una al-yawm linaisha aishatan radiya fi al-ayyam al-baqiya kama ishna aishatan radiya fi Ramadan al-madiya linajida jannatan aliya kutufuha daniya. Ndugu Waislamu, maudhui yetu na mada yetu ya siku ya leo katika hutuba yetu, tuyaishi yote yale mema ambayo tumetoka kuishi nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuishi maisha maridhawa katika masiku yaliyobakia haya ambayo yako mbeleni mwetu tunayoenda kuishi nayo baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maisha haya kama tulivyoishi katika kipindi cha Ramadhani, kipindi ambacho tumekimaliza, ili tuweze kupata pepo yenye utukufu, pepo nzuri, pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pepo ambayo yenye kila aina ya neema, yenye kila aina ya baraka alizotukirimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama adraka mal aishatu radhiya, nini chenye kukujulisha kuwa hayo ni maisha maridhawa? Hiya aishatul birri wa taqwa, ni maisha ya wema, kumtendea wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni maisha ya kumcha Allah tabaraka wa Ta'ala. Watakmunu albirru fil aramila wal aitam wal fuqara wal masakin, lakini wema huu unaweza kukamilika katika wale tuliokuwa tukiwatendea wema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwepo wajane, tuendelee kuwajali katika miezi mingine, ikiwepo mayatima, tuendelee kuwajali katika masiku mengine, ikiwepo mafakiri, tuendelee kuwatazama kwa jicho la rahma katika masiku mengine, ikiwepo maskini, tuendelee kuwajali na kuwaheshimu katika masiku mengine, ikiwepo maisha kati yetu sisi na wengine, tuendelee kuheshimiana, tuendelee kushirikiana, tuendelee kusaidiana, tuendelee kuishi kwa pamoja kama ummatun islamia, ummatun muhammadia, kama umma wa Kiislamu, umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na hilo linathibiti katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Surat Al-Hijri aya ya 99, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni, shirikianeni katika namna yoyote ya kutenda wema, lakini kusapotiana na kusaidiana katika namna yoyote ya kumcha Allah, kumcha Allah, kumcha Allah tabaraka wa taala, uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumetoka kusoma, kudurusu kwa vitendo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu alituambia kutiba alaikum siyamu, mumefaradhishiwa nyinyi saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa saumu umma uliopita kabla yenu, lakini lengo na makusudio la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Huwezi ukawa mcha Mungu kama utakuwa si mtu mwema, ukawa una vitendo vibaya, ukawa una vitendo viovu, ukawa mwaga damu, ukawa mfitinishaji, ukawa mgombanishaji, ukawa mchonganishi, ukawa mzushi. Wewe huwezi kupata daraja ya uchamungu, kwa sababu kutofanya hayo yote ndiyo wema. Fa innal birra yahdi ila aljanna, hakika ya wema unamuongoza mtu kumpeleka peponi. Ndipo utakuwa umeweza wewe kufikia daraja ya uchamungu na kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, tutendeane wema, tutendeane ihsan, tutendeane mazuri yale ambayo wewe unapenda kutendewa, tusaidiane kwa kila hali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema albirru la yabla, wema hauozi ndugu zanguni, wema ni akiba isiyofilisika. Wadhambu la yusa, na kosa au dhambi yoyote utakayoifanya haisahauliki. Ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekwisha irekodi na ameiweka katika daftari lake la kumbukumbu. Wadayanu la yamut, na uelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hafi bwana. Mwenyezi Mungu yuko hai, kazi yake kutuandalia malipo yetu. Wale watakaotenda wema watapata wema kwa mujibu watakavyokuwa wametenda, na wale watakaotenda ubaya watalipwa mabaya kwa mujibu walivyokuwa wakitenda. Ndipo akasema Mwenyezi Mungu, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yeyote mwenye kutenda wema hata ukafika ni mdogo sana, mfano wa mdudu chungu, wallahi siku ya masiku ataonyeshwa wema aliotenda. Wa man ya'mal, na yeyote mwenye kutenda sharran shari, mithqala dharratin, chembe ndogo, sharran ya shari, siku hiyo insha Allah yara, naye pia vile vile ataonyeshwa shari hiyo ambayo ameitenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu Mwenyezi Mungu amekitia na amekirekodi katika daftari lake la kumbukumbu, daftari lake la usajili. Sote sisi duniani mema yetu tunayotenda Mungu anayajua, na madhambi yote yetu tunayotenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua. Tuishi aisha al-ibada, maisha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wal ibada ismun shamilun mani'un likulli jami'un likulli ma yardahu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neno ibada ni jina ambalo limekusanya kila kitu kizuri anachokiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwepo haya mema yote yanayompendeza na yanayomridhisha Mwenyezi Mungu yanaingia katika ibada. Kuzungumza na Muislamu mwenzio vizuri ni ibada. Kula chakula cha halali ni ibada, kula chakula kizuri ni ibada, kutembea kwa adabu na heshima ni ibada, kuheshimu wazazi wawili ni ibada, kuwatii viongozi wako walio juu ya mamlaka ni ibada, kusema na watu vizuri ni ibada, kuuza bila riba, kuepuka rushwa na kadhalika, pia vile vile ni ibada. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa kusema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu kwa maana ya kutenda mazuri, kumtendea Mola wako, muabudu Mola wako haki ya kumwabudu mpaka kifo kitakapokufikia. Tumwabudu Allah, tumche Allah, tuhakikishe mwisho wetu unakuwa ni husnul khatima, ni mwisho mwema, mwisho wa kumpendeza Allah, mwisho wa kumridhia Allah, ili tuweze kulipwa pepo yenye neema. Linaisha aisha taradhiya fil ayami albaqiya, tuweze kuishi maisha yaliyompendeza, yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu, maisha maridhawa katika masiku mengine endelevu. Ramadhani ni madrasa, Ramadhani ni chuo. Chuo hiki cha kuhakikisha tumetenda, tumepanda mema. Basi mema haya yasiishie kipindi hiki tu cha mwezi mmoja, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mema haya tutoke na tukayaishi katika miezi mingine iliyobaki. Isiwe kama wafungwa waliofunguliwa leo jela, na hata wafungwa wanakuwa wanastahimali, watakuwa wametiwa adabu, pengine akhlaki na tabia zao zikawa njema. Sasa sisi tusiwe kama wahalifu Kwamba sasa ndio wanawake watanikoma kweli kweli kwa zinaa, sasa ndio kuiba nimekumisi, nitaiba kweli kweli, sasa ule uhalifu, mauaji ndio yataendelea kweli kweli. Utakuwa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe huna jambo, hujafanya kitu. Ikiwa leo wewe muuzaji, mfanye biashara, utaendelea na tabia ya kupunguza vipimo, kuwapunja watu, wewe ni mas'ul, utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na itaonekana katika saumu yako ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bado hujaitendea haki. Usione wewe umetenda wema ukaona wema wako umeondoka tu hivi hivi. Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa mujibu wa mema yako uliyotenda. Wala wewe unaona kwamba unafanya ubaya kwa ujanja wako, lakini elewa, ipo siku katika masiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhesabu na anarekodi ubaya wako, na siku hiyo utalipwa kwa yote yale mabaya uliyoyafanya. Ndugu zangu Waislamu, tuna haki kama waumini wa dini ya Kiislamu kuliombea taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amani. Tuna haki kama waumini wa dini ya Kiislamu kuiombea nchi yetu, kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa juhudi kubwa anayoifanya ya kuiongoza nchi yetu na taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hawa viongozi wetu watakapotengemaa wao, taifa hili ndilo litakuwa limetengemaa, na watakapokuwa wamekwenda mrama, basi taifa zima, sisi, nyinyi na wengine, tutakuwa tumekwenda mrama. Tuna haki katika ibada zetu, mambo yetu, tujumuishe maslahi ya dini yetu, lakini maslahi pia vile vile ya dunia yetu. Ndugu zangu Waislamu, tunaelekea katika kipindi muhimu cha sensa ya watu na makazi. Tuhesabiwe. Sensa ni kwa ajili ya maslahi yetu na ni maslaha ya taifa letu. Tukubalini kuhesabiwa sensa na tuwe tayari kuinadi sensa na kuitangaza sensa. Sensa ni kwa ajili ya kujua kwamba taifa letu, wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wako wangapi, wagonjwa walemavu wako wangapi, wagonjwa wa akili wako wangapi, je, maskini wako wangapi, mafakiri wako wangapi, mayatima wako wangapi, watoto wadogo waliozaliwa wahalu majara, ili hata mipangilio ya budget ndani ya nchi yetu kwa maslahi ya taifa letu na sisi wenyewe iweze kwenda vile inavyotakikana. Sensa si hapa tu, hata Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutia sisi katika sensa. Haya tunayafanya na kuhesabiwa. Mungu aliposema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekiweka katika rekodi. Hii ndio sensa yenyewe. Ukitenda mema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo atakwambia siku ya malipo, ikra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Soma kitabu, soma rekodi ya mambo yako mema yote uliyofanya. Hii ni sensa. Soma rekodi ya yale mabaya yako yote uliyoyatenda. Hii ni sensa. Wa kulla shay'in, elewa kila kitu, ahsaynahu kitaba, tumekiweka katika rekodi, katika maandiko maalum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kafa binafsika, leo ya kutosha wewe binadamu, kafa binafsika lyauma, leo hii, alaika, juu yako, hasiban, ni mwenye kuhesabiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema man amila salihan, yeyote mwenye kutenda mema, falinafsihi, huyo atakuwa kajitendea mwenyewe na atahesabiwa kwa mujibu wa mema yake. Wa man asaa, na yule mwenye kutenda ubaya, fa alaiha, huyo basi itakuwa imekula kwake. Ikhwata al-aizza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى وكافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina yangu naitwa Hussein Ramadhani Ali. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kushiriki kusali katika Idi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza mfungo wa Ramadhani salama, tupo salama, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na pia tunamwomba sana Mwenyezi Mungu atujalie mwaka mwingine tukutwe salama, na tuombe dua sana waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu afanye shufaa katika nyumba zao za milele inshallah, na sisi tukiwa nyuma zao.
Wakati waumini wakiwa wanasherehekea sikukuu ya Idi, unawahusia nini katika hizi siku?
Naam, ndugu mwandishi wa habari, napenda kuwahusia ndugu zangu Waislamu wote dunia nzima, tusherekeeni vizuri, tufanyeni yale aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani tuwe na kheri kubwa tangu tulipoanza mwezi mtukufu wa Ramadhani na mpaka ulipoisha tuliposali leo, basi tusherekeeni vizuri majumbani, tuende katika michezo ile Mwenyezi Mungu aliyotubariki. Kama sio kwenda disco, sio kwenda katika mambo maovu ambaye Mwenyezi Mungu ametukataza. Tufanye manani, tusherekee vizuri, tule vyakula, tusherekee na familia vizuri kabisa.
Warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku ya Idi, kwa kweli tunafurahi, tumeswali hapa Gaddafi. Mimi naitwa Ashura Abu Shehe Mdimu. Tumeswali hapa Gaddafi, kwa kweli tunashukuru alhamdulillah, tumemaliza Ramadhani kwa salama. Na sasa hivi pia tumeswali Idi kwa salama, tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Naam, tuko katika sikukuu ya Idi. Unawahusia nini Waislamu pamoja na Watanzania kwa ujumla?
Kwa kweli mimi nawahusia Waislamu, tumefunga mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani kwa usalama, tumetubia kwa Allah. Sasa hebu tujaribu kufata mwenendo wa Allah kwa yale tuliyofanya Ramadhani, tusiyarudie tena.